Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin. Amma ba'd. Shukurani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tungali na msafara wetu wa kukumbushana kunako kitabu chetu ambacho kinachoitwa Kaifa turabbi auladaka, vipi utawalea watoto zako. 30 qaida tusiluka ila ahsani wa anjahi turuqi fi tarbiyati biauni llahi taala, njia 30 au kanuni 30 au misingi 30 au kaida 30 au regli 30 ambazo zitakazokufikisha katika njia nzuri zaidi, njia iliyokuwa bora zaidi ya kulea watoto au katika malezi kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka tunafika kwenye ukurasa wa 8 sawa na chapa ya kitabu changu. Tukumbuke tu kwamba miongoni mwa yale ambayo tuliona katika darasa lililotangulia ni kwamba wazazi tuwape muda watoto zetu kwa kuwa nao karibu, tusiwatupilii. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, okoeni nafsi zenu na familia zenu kutokana na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kumbe tutakapojihitamu na familia zetu vyema, tukawapatia malezi yaliyokuwa mazuri, yaweza kuwa sababu ya kuzilinda familia zetu na kuziweka katika njia iliyokuwa kwenye usawa. Kwa hiyo tulikuwa tunafika katika nukta ambapo shekhe au nukta ambayo tumeishia eko ni nukta ambayo kasema, enyi wazazi, eleweni ya kwamba man arada an yurabbiya abnaahu, yule anayetaka kuwalea watoto zake, faliyabda binafsihi faliyurabbiha, kwanza ajianzie mwenyewe kwanza, nafsi yake kwanza, nafsi yake ailee vizuri, aipatie malezi bora. Waliyudarribha ala takhalluqi bil akhlaqi alhasana, na kadhalika nafsi yake aizoeleshe kujipamba kwa tabia, kujipamba kwa akhlaqi zilizokuwa nzuri. Wataamuli birifqi walhilmi wassabri, na kujua gisi ya kuishi na watu kwa upole, kwa utulivu, kwa utaratibu, kwa subra. Waliyujahidha ala tatbiqi hadhihi alqawaid walasalib, na mtu aizoeleshe nafsi yake, apambane na nafsi yake kuweza kuweka hii misingi katika matendo. Wa illa la asbaha kaman yazra'u badharan tayyiban fi ardin jadbatin la tanbutu kalaa. Kama hakufanya hivyo, atajikutana amekuwa mfano wa mtu ambaye anaotesha mbegu zake katika ardhi isiyokuwa na matunda, ardhi isiyoleta mimea. Shekhe akaendelea kusema sasa, mahala ambapo tulipofikia, famal faidatu min samai nasaihi wa tawjihati, kuna faida zipi za kusikiliza nasaha Na kufata mwelekeo ambao umeelekezwa. Kuna faida zipi watu kufuata nasaha? Tunafaidika nini? Nasaha gani tunazokusudia hapa? Nasaha za malezi, nasaha za malezi, kwenda kuomba nasaha kwa watu tofauti ambao wana uzoefu na masala hayo ya malezi. Kuna faida gani ya wewe kwenda kuomba faida, kwenda kuomba nasaha? Anasema shekhe, wal adillati wal barahin, na dalili na hujja. Wa anta lam taqtani' minha, wewe haujakinaika na hizo faida. Yani mtu unaenda kuomba nasaha lakini hautaki kuzifuata, unazipuuzia, hautaki kuziweka kwenye matendo, haujakinaika nazo, faida iko wapi? Au iqtana'ta minha, au huenda umekinaika na hizo faida, lakinaka lam ta'zim ala al-amal biha, lakini haujanuia, haujachukua maazimio, haujachukua azima uweke kwenye matendo. Hizi nasaha ulizoziomba haujaziweka kwenye matendo, haujakusudia uziweke kwenye matendo, ungaliki unazipuuzia. Anasema Sheikh, walaysat tarbiyatu al-abnai muaqqadatan wa sa'ba, malezi ya watoto, kuwalea watoto sio kitu kigumu wala sio kitu ambacho kimefungamanwa kuwa na uzito ndani yake. Bal innaka qadirun ala dhalika biyusrin wa suhula, bali wewe mlezi una uwezo, unaweza kuwalea watoto zako kwa wepesi na usahali, kwa wepesi na urahisi, vyote unaweza. Idha atamatta ala Allah, kwanza iwapo utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu ni ikhlas. Mwanadamu ukitaka kufaulu kwenye mambo yako yote, jambo lolote lile, kuwa na ikhlas kwanza. Tafuta thawabu kwenye hilo jambo unalotaka kufanya, nuia ulitekeleze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika kuwalea watoto zako weka ikhlas, tafuta malipo kwa Allah katika kuwalea watoto zako, upate thawabu wakati utakuwa unawalea watoto zako malezi yaliyokuwa bora, malezi ya Uislamu. Wa akhadhta bil asbabi almu'inati ala dhalika, kwanza umekwisha mtegemea Allah. Jambo la kwanza umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la pili ukachukua sababu, ukafanya sababu ambazo zitakupeleka wewe kufanya nini? Kuweza kuwalea watoto zako malezi yaliyokuwa bora. Hiyo vitu tuvizingatie vyema. Kwanza, i'tamadta ala Allah, umemtegemea Allah, kisha ukachukua na sababu. Afu Sheikh akasema wal insanu istataa an yurawwida alwuhusha alqatila, kwamba mwanadamu yuko na uwezo wa kuchukua vidudu au minyama ambayo ina uwezo wa kumuua mtu. Huyu mwanadamu akauweka kwake na akaufuga ule mnyama na akaupatia malezi, akaupatia malezi yaliyokuwa bora, na ule mnyama ukawa ni wenye kutii. Haya tunayaona, mnyama ambao unaweza ukamuua hata mwanadamu. Wangapi leo kuna watu ambao tunawaona wanafuga masimba, wengine wako na machui, wengine wana nyoka, wanafuga nyoka kwao, wengine wana mbwa, na ili hali hivi vitu vyote vinaweza mwanadamu, ila anavichukua anavipatia mafunzo na vinaelekea.
Yeah.
Wasibaa aladia, na minyama vamizi kama mfano wa simba, mfano wa chui. Wasuqura aljariha, kadhalika na zile ndege kubwa kubwa ambazo zinaweza zikamtoa mtu macho kama mfano wa egle. Hii minyama yote mtu anaweza akaichukua akaifuga na akailea vizuri na ikaelekea ikawa hata haina tena uadui na wanadamu. Afala tastati'u anta an turawida ibnaka wa fildhaka kabidika. Hivi wewe kama una uwezo wa kufuga hiyo minyama ambayo ni minyama vamizi, minyama ambayo ina uhatari kwa mwanadamu, je, unashindwa kumchukua mtoto wako na kumweka sehemu moja umpatie malezi yaliyokuwa bora? Alladhi yattafiqu ma'aka fi at-tabai was-sifati wa kulli shay'in, mtoto ambaye mnawafikiana kwenye tabia, kwenye sifa, kwenye kila kitu. Umechukua mnyama mbwa, mtu unafuga mbwa, mbwa hamfanani tabia, hamfanani sifa, mko tofauti kabisa, ila umeweza kumfuga na ukampatia malezi na akawa ni mwenye kukusikia na kukutii unapomwamrisha kitu. Vipi sasa huyu mwanadamu ambaye mnafanana, tabia zinafanana, maumbile, sifa, vipi? Bila shaka huyu ni mrahisi pia kuliko hata vile ambavyo havina hata akili. Wa aktharu nnasi la yurabuna abnaahum ala ilmin muassal, watu wengi hawawalei watoto zao kwa ilmu ya misingi, wala ala qawaida madrusa, wala hawawalei watoto zao kwa misingi iliyosomwa. Kila mtu anajiona kwamba yeye yuko na yeye anaweza akalea watoto. Kila mtu anajiona kwamba yeye anaweza akatoa mafunzo kwa watoto. Tunasahau kwamba vile kila kitu kinahitaji elimu. Hata kuwalea watoto pia inahitajia elimu. Uwe na misingi, ujue njia gani utakazopitia za kuwalea watoto. Akasema fayunashau tiflu kaghairihi min al-atfali al-adiyin, unakutana mtoto anakuja anakuwa mfano wa watoto wengine wa kawaida tu. Yaani gisi unakutana kuna watoto ambao hawanaga malezi, labda wamekosaga wazazi wakakosa watu wa kuwapatia yale malezi. Unakuta na mtoto wako unamlea vile. Kwa nini? Umejifanya kwamba wewe unajua kulea, kumbe ukakosea njia. Kwa sababu gani? Hauna elimu hiyo ya malezi, ukakosea. Mtoto anakuwa kama mtoto tu wa kawaida. Wa in hasala minhu naw'u salahin wa nubughin fahuwa min tarafin muathirin akhar, na hata ikitokea aina fulani ya utengenezaji au wanubughin au fikra kuwa pana, hii unakutana imetokana na taathiri au imetokana na kuathirika kwa upande mwingine, haukutoka kwa wazazi. Kwa sababu gani? Wazazi hawana ilmu ya malezi ya mtoto, hawakufuata darasa, hawakufuata madarasa yenye unakutana mashehe zetu wanazungumzia njia za kulea watoto. Hawakwenda kuwauliza mashehe zetu, anamtuelekeze tutawalea aje watoto zetu. Sasa yeye mzazi hana hii ilmu, unakutana mtoto anakuja kuwa bora, mtoto anakuja kuwa bora. Huyu ubora mtoto anakuwa ameutoa wapi? Na hapa kuna mtu mmoja Allah mbariki, katika darsa lililotangulia huko, lile darsa la wiki iliyopita, kanambia ikiwa kuna wakati wazazi hawana elimu ya malezi, lakini mtoto anakuja yuko na malezi bora, mtoto anakuja yuko na malezi mazuri, inakuwaje hapa? Naam, tumesema kwamba vile mtoto anapata malezi nyumbani, au mtoto anapata malezi shuleni, au mtoto anapata malezi kwenye mujtamaa wake, marafiki zake, wale ambao anaotembea nao. Wazazi ndio wamekwisha kosa elimu ya malezi, elimu ya namna ya kumlea mtoto wazazi wamekosa. Sasa wakati wazazi wamekosa ile elimu, ila mtoto anakuja kuna malezi mazuri. Sasa huyu mtoto anayatoa wapi? Ndiyo, inawezekana huyu mtoto malezi akawa ameyachukua sehemu nyingine, ameyakosa kwa wazazi, ila akachukua sehemu nyingine, ambapo shekhe anakuja kutuambia imma min muallimin, imma mtoto amechukua malezi kutoka kwa mwalimu kule shuleni, mwalimu yuko na akhlaqi zilizokuwa njema, mtoto naye akachukua kule kule malezi. Kule kwa wazazi hakuna malezi, wazazi hawakupata elimu ya malezi, lakini mtoto akaipata kule shuleni. Au sadiqin, au mtoto akapata malezi kutoka kwa rafiki zake.
Labda kuna warafiki ambao wazazi wao walea vizuri. Sasa yule rafiki yako, yule rafiki wa mtoto wako anakuwa anamuelekeza mtoto wako kwenye njia zilizokuwa nzuri. Au da'watin sadiqatin lahu, au mtoto akapata malezi mazuri kutokana na da'wa aliyoipata, mauidha tofauti aliyoyapata, au bisababi salahi walidaihi au ahadihima, au labda anaweza kuwa amepata pia malezi kwa wazazi wake wawili au kwa mzazi wake mmoja. Bimaana hapa shekhe ameweka tafsiri, ameweka upambanuzi wa zile sehemu ambazo tumesema ukichunguza ndizo sehemu mtoto hupata kwapo malezi, ima shuleni, ndio hapo aliposema ima min muallimin, ima shuleni, au sadiqin au da'watin sadiqatin lahu, au mtoto anapata malezi kutoka kwa rafiki zake mujtama, au salahi walidaihi au ahadihima, au kutoka kwa wazazi. Tunaposema kutoka kwa wazazi, kuna ukhti mmoja Allah muhifadhi akawa amesema, bali vitu vingine ambavyo vinaharibu katika malezi ya watoto, simu na television, hivi pia vinaharibu katika malezi ya mtoto. Uhakika wa mambo ukichunguza, hii simu na television vinaingia kule katika upande wa wazazi, kwa sababu tunaposema wazazi, maanake makusudio ni hali yote nzima ya mfumo wa pale nyumbani, mtoto anavyoishi pale nyumbani, wazazi na bidi wao ndio wanamchunguza na kumfuatilia kila kitu kinachopitikana pale nyumbani. Hicho ndicho tunasema malezi kutoka kwa wazazi. Shekhe akasema, fala taghtarra anta hinama tara ahada minan nasi lahu auladun salihuna barizuna. Kwa hiyo wewe usighuriki, usidanganyiki, usipumbaziki pindi utakapoona watu ambao wako na watoto wema, watoto wazuri, watoto wenye malezi yaliyokuwa mazuri, wa huwa la yaarifu alkitaba walqiraa, ila ule mzazi ambaye watoto wake wako vizuri, hajui kuandika wala hajui kusoma. Wewe unajua kuandika, unajua kusoma, watoto zako hawana malezi. Lakini mzazi ambaye hajui kuandika wala hajui kusoma, unakutana watoto zake wako na malezi mazuri. Lianna abnaahu rubbama hasala lahum shay'un mimma dhakartu, huenda watoto zake walipata moja kati ya hivyo vitu tulivyovitaja. Huyu mzazi hajui kuandika wala kusoma, hajui lolote, lakini ukakutana wale watoto labda wamepata malezi bora kutoka kule shuleni, au labda watoto wale walikuwa na warafiki waliokuwa bora. Warubama liannahu taamala ma'ahum taamulan sahihan saliman bifitratihi, au hili jambo tulizingatie vyema. Au unakutana yule mzazi hajui kuandika, hajui kusoma, lakini watoto zake wanakuja wako na tabia nzuri. Inatokana na nini? Ima watoto zake wamechukua akhlaqi njema kwa rafiki zao, au huyo mzazi anaamiliana na watoto zake kuamiliana kuliko kwa kuzuri, wanaishi vizuri na watoto zake kwa malezi yaliyokuwa bora. Yaani mzazi anaweka tatbiq, anaweka matendo, anaonyesha akhlaki kupitia matendo.
Wanarudi.
Tofauti pako wengine wazazi anampatia mtoto wake adabu ya kimaneno, lakini kwenye matendo yule yule mzazi ndio wa kwanza ambaye anaifanya vitu viko kinyume na ukosefu, yani vitu ambavyo ni vya ukosefu wa adabu. Mtoto anaathirika katika matendo, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwafundisha masahaba au umma wake, alikuwa anawafundisha kwa kauli na kwa vitendo pia, anawafundisha kwa kauli na kwa vitendo, bali mafunzo ya vitendo yanaathiri zaidi kuliko mafunzo ya kauli. Fahuwa rabbahum binaan ala ilmin fitriyin la ala ilmin muktasab. Yule mzazi ambaye hakusomaga wala hajui kuandika, aliishi tu na watoto zake kimatendo, aliwalea watoto zake kwa elimu ya maumbile ambayo amejaliwa na Allah kuweza kuweka katika matendo, sio elimu ya kutafuta ambayo ameenda shuleni kujifunza kusoma na kuandika, la. Walmuadda wahidun, bal na madhumuni ni mamoja. Kinachohitajika hapa ni akhlaqi, tarbia, malezi bora kwa watoto. Uende ukayasome na uweke kwenye matendo. Basi unaweza kuwa haukwenda kuyasoma, Lakini ukawa umebahatikiwa, umeruzukiwa na Allah kuweka ile akhlaki katika matendo yako. Madhumuni ni kitu kimoja. Ni kitu gani kinachotazamwa? Watoto wapate malezi bora, maadili yaliyokuwa bora. Sheikh anasema wakhudh mithalan ala dhalika, chukua mfano huu mfano Sheikh anatupigia ni wakuja kukuonesha jinsi gani matendo yanaweza yakaathiri mtu, sio msomi lakini akamwathiri mwingine kwa matendo yake. Ndio maana watu tujichunge sana na matendo. Huwa mara nyingi na nasikitishwa sana na kushangazwa, unamkutana dai anakaa msikitini mbele za watu, au msomi wa dini anaambia watu ambao sio wasomi wa dini, fateni maneno yangu muache vitendo vyangu. Hapana, sio hivyo, bali matendo yana athari kubwa sana katika kumlea mwanadamu, katika kumlea maamuma. Inabidi maduati, wasomi wa dini, wawe na vitendo ambavyo vinakwenda sambamba na yale maneno ambayo wanayafundisha watu, maneno ambayo walioyasoma. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun, inachukiza au chukizo likubwa zaidi mbele ya Allah watu kusema vitu ambavyo msivyovitenda. Kwa hiyo tujitahidi matendo yetu na akwali zetu viende sambamba. Sheikh anasema chukua mfano. Saaltu ahada najihina fi tarbiyati abnaihi, nimemuuliza mtu mmoja katika watu ambao waliofaulu kunako malezi ya watoto zake, ilman annahu lam ya'khudh illa shahadata alibtidaiya, kiuhakika huyu mwenye ninamuuliza huyu hana shahada, hana cheti isipokuwa cheti cha ibtidai, primary, yuko na cheti cha primary peke yake. Walaisa mutaalliman wala muthaqifa, na huyu ambaye ninamuuliza sio kwamba ni mtu ambaye ni msomi, yani msomi wa hali ya juu, wala muthaqifa, wala sio kwamba eti ni mtu wa utamaduni, mtu ambaye alifuatilia utamaduni sana, thakafa, mpaka akajifunza mambo mengi kupitia mazingira. La, an sababi tafawuqihim wa salahihim. Nikamuuliza, kwa nini watoto zako wamepiga hatua na wameongoka? Kadhalika akasema wahubihim wa sadaqatihim lahu, kadhalika na mapenzi yao na ukweli wao kwa huyo baba yao. Kwa nini watoto zako wanakupenda sana, ni wa kweli mbele yako, wako na akhlaki zilizokuwa njema? Hata innahum idha kanu fi majlisin la yufaddiluna aljulusa illa indahu walqurbu minhu walhadith ma'ahu, mpaka inakuwa wakiwa wako kwenye kikao hawafadhilishi kuikaa, watoto hawatamani kukaa fasi hata hiyo moja, bali wao wanahitaji waikae kwa baba yao au karibu ya baba yao, na wanapenda wazungumze na baba yao. Sikiliza, ila leo wallahi kuna baadhi ya watoto mzazi amekaa barazani, mtoto anaenda chumbani. Mtoto amekaa barazani, akisikia tu baba anakuja, mtoto ameshakimbia chumbani. Wapo wazazi, tujichunguze. Akasema Sheikh, wa ahaduhum asbaha doktora, mmoja katika wale watoto ameshakuwa ni doktora, dha sha'anin wa makana, ambaye yuko na nafasi, yuko na cheo, yuko na jina katika jamii. Wal akhar ala washaki takharuji min kulliyati tibbi, na wengine mtoto anakurubia kumaliza masomo kwenye kitivu cha uganga. Baba ameishia ibtidai, primary ndio penye baba ameishia, lakini usikilize watoto gisi walivyokuja. Walbaqiyatu takharraju min athanawiya, wengine watoto wa huyu jamaa wametakharaj, wamesoma sekondari wakamaliza. Binisbatin tatajawazu 96%, hao watoto wenye wamemaliza sekondari wako na pasenti 96. Wamemaliza sekondari wako na pasenti 99. Wa kuntu a'jabu, anasema shekhe mtunzi wa kitabu, wa kuntu a'jabu min hirsihim ala salah, nilikuwa nastaajabishwa sana kwa watoto wa huyu jamaa jinsi walikuwa wanapupia sala.
Tofauti na leo. Leo mtoto hapupii kwenda kusali mpaka mzazi amwambie kama usali hauli, kama usali nitakupiga. Yani inakuwa ni shari mtoto kwenda kusali. Lakini jamaa shekhe anasema kwamba vile nilikuwa nastaajabishwa na hirsi yao, pupa yao, haraka yao ya kuharakia kwenda kusali. Wa min adabihim wa akhlaqihim, pia nilikuwa nastaajabishwa na adabu zao, akhlaqi zao walizokuwa nazo. Faqala li, yule baba yao ambaye ameishiaga primary akanambia, inni ahmadullaha ala dhalika, hakika mimi namshukuru Allah kwa hilo jambo. Wasababu alakbaru indi huwa birri alkabiru biwalidayya. Allahu musta'an. Sababu kubwa ambayo imenipelekea mimi kufaulu katika kuwalea watoto zangu malezi yaliyokuwa bora ni mimi kuwatendea wema au utendaji wema wangu uliokuwa mkubwa kwa wazazi wangu. Kwa hiyo anataka kutuonyesha nini? Yeye huyu baba aliwatendea wema wazazi wake wawili, alikuwa nao karibu, ikawa ni sababu ya Allah kumwafikisha akapata malezi bora. Kwa hiyo na yeye pia alipopata watoto akawalea malezi bora ambayo aliyatoa kwa wazazi wake bila hata kuwa na elimu ya shuleni. Akasema waqiyami bihaqihima, na pia nimesimamia mimi majukumu yangu mbele ya wazazi wangu, nimesimamia haki zao nikazitekeleza. Waduau liauladi fi sirri wa alani, Allahu musta'an. Na watoto zangu huwa nawaombea dua siri hata kwa hadharani, nawaombea dua watoto zangu. Ila leo kuna wazazi sio hivyo. Mtoto anafanya kosa kidogo, namsikia mzazi anamwambia kuwa utayaona. Mtoto mwanamke anafanya kosa, anamsikia mzazi anamwambia kazima huko mwanamke kama mimi. Ya subhanallah, wazazi, maneno mazuri yatakuwa ni sababu ya kuwatengeneza watoto. Mtoto wako amekufanyia kosa, amekukosea, usimwambie kwa utayaona. We mwambie Allah akupe mwisho mwema, Allah ajalie watoto zako wawe wema kwako, Allah ajalie uje kuwa mfano bora katika jamii. Muombee dua nzuri mtoto wako unapokuwa ndani ya sala, muombee dua nzuri. Na ndio maana leo unakutana watoto wanakuwa hawawakumbuki hata kuwaombea watoto zao dua. Kwa nini? Hawakupata malezi, hawakupata malezi yaliyokuwa bora katika udogo wao, na wao wanakusahau, wamekwisha kuwa wakubwa, na haya tumekwisha zungumza huko mbele. Shekha akaendelea kusema wa amma an taamuli ma'ahum fa inni ja'altuhum ka asdiqai tamama, ama mimi gisi ninavyoishi na watoto zangu, kwanza nimewafanya watoto zangu kuwa ni warafiki zangu kabisa, 100 kwa 100. Watoto zangu ndio warafiki zangu. Ila sio hivyo leo mzazi unakutana watoto zake ndio maadui zake. Mzazi akiingia ndani, we Shabani, we hivi viatu nani alikwambia weke hapa? Kofi kidogo tena asheta mwingine makofi, matusi. Yaani mtoto na baba wanakuwa kama ni maadui. Sasa yeye hapa anatuambia kwamba aliwafanya kwanza kuwa ni marafiki zake, kisha akafika anasema hivi, uamiluhum bila takallufin, naishi nao naamiliana nao bila kuwalazimisha, bila kuwawekea uzito. Wa ajidu fi qalbi rahmatan wa atifatan kabiratan tujahahum, najikutana ndani ya moyo wangu niko na huruma uliokuwa mkubwa sana mbele ya watoto zangu. Kwa nini? Aliwafanya kuwa ni warafiki. Na hiki ukitazama, unapomchukua mtu ukamfanya kuwa ni rafiki yako wa karibu, unakuwaga na huruma naye sana, unampendaga, hautaki apatwe na matatizo, hautaki aingie kwenye mambo ambayo atakuja kumvulia heshima. Unampenda sana, yaani unakuwa unataka aongoke. Hivi ndivyo huyu mzazi alivyowafanya watoto zake. Wala adhkuru anni darabtu ahadan minhum wala marratan wahida, sikumbuki kama niliwahi kumpiga mtoto wangu hata moja, hata mara moja sikumbuki. Wa astashiruhum daima, na milele na milele na milele huwa naomba ushauri kwa watoto zangu. Kaeni hapa, nataka nifanye hichi kitu, mnasemaje? Wewe nipe fikra zako. Wa kwanza analeta fikra, Wewe unasemaje? Analeta fikra. Watoto zako tu unaomba ushauri, wewe kwa nini umesema hivyo? Wewe kwa nini umesema hivyo? Mtoto naye anajiona kwamba vile kumbe na mimi naweza nikatoa kauli ikasikika. Wa akhudhu bira'yihim, nachukua fikra zao. Wa amnahuhum almas'uliyata wathiqata fi anfusihim. Hawa watoto wakati mwingine nawapatia majukumu, nawapa majukumu, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe simamia hiki, wewe simamia hiki. Wathiqata fi anfusihim, ili wajione kwamba wanaweza, wajisimame eko, waone kwamba na wenyewe mimi kumbe naweza nikafanya hichi kitu.
Iko nyuma.
Hata inni a'taituhum bitaqata sarafati, hadi wakati mwingine nachukua kadi yangu ya benki nampa mtoto wangu. Wa qultu lahum, kisha nafika nawaambia wale watoto, ana itamantukum ala amwali ahlikum, mimi nimekuaminieni nyinyi kunako mali za familia. Yaani mpaka nimewapatia kadi ya benki ni kwa sababu ya mimi jinsi ninavyokuaminieni. Wa ukrimu auladi kadhalika wala abkhulu alaihim, ninawakirimu watoto zangu na wala si bakhili mbele yao. Leo kuna mzazi kinyume na siku ya Eid mtoto hapati nguo. Mtoto akiomba kitu fulani mzazi anamwambia hauli ukashiba, sikunuli, hauli asubuhi saa 6 usiku, mengine unataka kitu gani? La ya akhi. Wakati huyu mzazi alimpatia mtoto wake kadi ya benki akamwambia ninakuamini, ukifanya matatizo utakuwa umeangusha familia yote nzima. Mtoto anaikaa naoga, anajua kwamba vile hapa ni dhamana, ni amana nimepewa, nyuma yangu kuna watu kibao.
Jioni.
Kwa hiyo nasikia watoto zake wamefaulu kupitia matendo jinsi alivyoishi nao yeye.
Angalia.
Famithlu hadha almurabbi an-najih istaghna bifitratihi wa tarbiyatihi salimati an alqira'ati walmutalaa. Mzazi huyu ambaye ni mwenye kufaulu, yeye kupitia maumbile yake na malezi yake yaliyokuwa salama vimemtosheleza kunako kusoma vitabu wala nini, hapakuwa tena haja. Kwa sababu gani? Kisha kuwa na hii tajriba ambayo amekuwa nayo tangu mdogo. Wa hadha alkitabu ma jaa illa liajli istinbati asrari najihina, na hiki kitabu hiki ambacho tuko nacho
Kama una profile.
Ah,
hakikuja isipokuwa ni kuja kukuletea siri za wale
Kama profile.
ngoja na
waliofaulu katika masala ya malezi, ujue na wewe utaishi aje na watoto zako. Waqtibas asbabi najahihim, na kukuletea sababu za wale waliofaulu kwenye malezi yao, sababu ni zipi, ili na wewe utembelee hizo sababu. Wastimbati asrari alladhina fashilu fi tarbiya, na tukuletee pia siri za wale ambao waliofeli katika malezi.
hapo chini.
Waktibasi asbabi fashlihim, na tukuletee sababu za kufeli kwao, ili uepukane nazo usije ukaanguka na wewe. Faya ayuha alabul muwaffaq, ewe mzazi ambaye uliowafikishwa na Allah, qad wada'tu laka hadhihi alqawaida wal asaliba min hadhihi tajarub, nimekuwekea hii misingi na huyu uslubu katika haya majaribio. Wama ayashtuhu wa raaituhu min haulai, pamoja na yale ambayo niliyoyaishi ndanimo, yale niliyoyaona katika wale wazazi bora waliofaulu na wazazi waliofeli. Fastambatu wasabartu, nikawa nimechomoa emo faida fulani ili kukuletea wewe, na nikazikukusanyia zote kwa pamoja, nikazikuporomoshea zote. Waqarantu warattabtu, na
Jioni ya
nilipozileta hizi faida nikazifanyia muqarana, comparison, nikazipimanisha kisha na nikazikupangia vizuri.
anza kumi.
Baidan an tanziri
Sasa mila
Mm.
alladhi yu'rafu min alkhiyal, mbali na ile mifano alladhi
Leo kesho asubuhi au
asubuhi sio saa kila
yaqrubu min alkhiyal, mbali na ile mitazamo ambayo inayovutwa kimawazo.
utaenda huko saa
Kuna mtu anamlea mtoto wake kwenye mawazo, anaikaa tu anawaza hivi, huyu mtoto inabidi aende hapa, anampeleka. Yaani chenye anawaza tu kiakili. Alkhiyalu ni mtu kwa mawazo, huko unawaza kitu eti ndicho unaenda kuweka kwenye watoto. Hapana.
sio yao.
Walmithaliyati allati la takhturu ala bali wa tanziluha fil waqi min almuhal, na unaikaa unachukua mifano ambayo haikubaliani hata na akili, unataka sasa wewe uiaplike,
wallahi basi sisi
Wallahi
unataka wewe uiweke kwenye matendo ya kisasa, na hili ni jambo haliwezekani.
Hiyo hatari unakuwa navyo niko nyumbani. Wewe ni madarasa ya malezi.
Wa akhadhtu ma yudaimu
Sawa, lakini zingine siku wako mkiwa malezi malezi sana.
Wa akhadhtu ma yudaimu ma tawassaltu ilayhi min khilali qiraati fi hadha alfanni liasharati alkutubi walkhutab. Kadhalika nikaleta au nikachukua yale ambayo yanakuja kuweka nguvu kwa yale niliyoweza kufikia kwayo katika muda wangu wa kusoma kwangu hii fani, sawa, ndani ya vitabu zaidi ya 10 na khutba zilizokuwa zaidi ya 10, warasail walmaqalati, na vitabu pamoja na magazeti tofauti, wa min khilali shabakati alankabutiya, kadhalika kuingia katika mitandao na tizama jinsi gani malezi yanavyokwenda, watu wanaishije. Vyote hivyo ni katika research ambazo katika utafiti ambao nilikwenda ninafanya fanya. Wa hadhihi alqawaid wal asalib allati baina yadayk, hii misingi na uslubu ambavyo viko mbele yako, hiya dalatun ma yanshuduhu alabau wal ummahat, ni kitu ambacho kimepotea, ni kitu ambacho kimepotea, wazazi wa kiume na wa kike wanakitafuta, walmurabbuna walmurabbiyat, walezi wa kiume na walezi wa kike wote wanavihitajia hivyo. Wa hiya mimma ittafaqa alaiha aluqala, na hizi kawaida wamekubaliana kwazo wana wa hikma na busara na akili. Wa ajmaa ala sihhatiha almuwaffaquna min alaba, na wamekubaliana kunako usahihi wa hizi kanuni wale waliowafikishwa miongoni mwa wazazi. Wadaaba alaiha almurabbun, na wakazitembelea kwazo walezi bora. Waqarraraha alulama walmuallifuna, na wanazuoni na waandishi wa vitabu wakawa wamezikiri hizi kanuni na wakazikubali. Waqad akhadhtu waqtan wa juhdan fi i'dadiha, nimechukua wakati na juhudi katika kuandaa hizi kanuni. Wama alaika illa an tur'iya laha intibahaka, wewe hakuna kitu kinachokustahiki wala hakuna kinachohitajika kwako isipokuwa ni kufanya nini? Ni kuchunga tu utanabahi wako, kuwa makini katika kuzisoma na kuziweka kwenye matendo. Watuhdhiri laha qalbaka, na uvute moyo wako ili upate kuzielewa vizuri. Wataaqidu alazma alakida ala tatbiqiha, na uchukue maazimio yaliyokuwa ya hali ya juu, maazimio ya nguvu katika kuweka hizi kanuni kunako matendo. Wama hiya illa asbab, haya yote tunayafanya si chochote, ni sababu tu tunazozifanya. Walhidayatu biyadillahi rabbil arbab, na uongofu uko kwenye mikono ya Allah ambaye ndiyo Mola wa walezi wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni sababu tu ambazo tunazifanya, hizi kanuni tunazisoma ni sababu tu. Wa hiya kulluha mabniyatun ala qawaida shar'iyyatin wa tarbawiyatin adhima, na haya yote yanajengeka katika kanuni za kisheria na malezi yaliyokuwa makubwa. Man ahmalaha hurima alkhairu walfalah, ambaye atakayepuuzia hizi kanuni basi atakosa kheri na kufaulu. Waman amila biha nalahu tawfiqu wannajah, na ambaye atakayezitumia basi atapata tawfiqi na pia atapata kufaulu. Waqad harastu kulla alhirsi ala alistifadati min tajarubi wa khibarati almurabbina annajihina, nimeharakia kuharakia kwa hali ya juu ili kustafidi kunako tajriba, majaribio na khibra na umahiri, uzoefu wa walezi ambao walioweza kufaulu katika masala ya malezi. Wataarufi walwuqufi ala tajarubi almurabbina alfashilina, pamoja na kujua yale majaribio ya walezi waliofeli na kuweza kuzifuatilia na kuzipata walifeli kwa nini, vyote hivyo kuvijua. Walmufritina, ambao walikuwa pia ni walezi wenye upuuzi, wazembe kwa watoto zao. Fatakawanat ladayya suratun wadihatun ani tarbiyati najihati walfashila, basi zikawa zimeungana kwangu, zikawa zimejiunga kwangu picha iliyokuwa wazi kunako malezi yenye kufaulu na malezi yenye kufeli.
Yani tutasoma ujue hii njia ukiitumia utafaulu, hii njia ukiitumia utakuwa ni mwenye kufeli. Akasema walaqad wajadtu almurabbina najihina ya'tamiduna jami'an fi tarbiyatihim ala arba'ati asalibi afawiyatin tab'a, nimekutana kwamba walezi waliofaulu wanategemea wote kwa ujumla katika malezi yao njia nne. Wanategemea njia nne kwa haraka haraka bila kufikiria, ni njia nne zenye wanategemea. Njia ya kwanza, alhubu wa idharuhu lahum, kwanza wana mapenzi na wanadhihirisha yale mapenzi kwa watoto zao. Wa isma'uhum ibarati alhubbi walutfi, na wanapenda kuwasikilizisha watoto zao sentence, yale maneno ya kimapenzi na upole. Mzazi anayekaa anambia mtoto wake nakupenda, mpende mwenzako. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, alihtiramu watashji'u wathanau, heshima na kupeana motisha, kupeana nguvu na sifa. Wa i'ta'uhum thiqata bi anfusihim, na kuwapatia watoto wao confidence, kujiamini. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu, ikramuhum wa talbiyatu raghabatihim fi hududi almaqul, kuwakirimu watoto zao na kukubali maombi ya watoto zao katika mipaka ya kiakili, yani vitu ambavyo vinakubaliana na akili wazazi wanavikubali. Hiyo ni njia ya tatu ambayo wametumia. Njia ya nne, muamalatuhum kaasdiqa, kuishi na watoto zao kama rafiki zao. Waduna rasmiyatin wa muraatin lidawabitin daqiqa, pasina kuweka vigezo, pasina kuweka vikwazo na kuchunga misingi, kuchunga vidhibiti vilivyokuwa vya muhimu sana. Yaani mtu anampatia mtoto wake uhuru, anamfanya kwa rafiki yake bila kumwekea masharti wala nini, lakini anachunga tu zile njia za muhimu, kanuni za muhimu. Wawajadtu alfashilina walmukhfiqina fi tarbiyatihim la yatahallawna biwahidatin min hadhihi alasalibi au akthariha, na nikakutana kwamba waliofeli katika upande wa malezi hawakupambika hata na moja katika hizi njia nne tulizozitaja. Kwa hiyo hizi njia nne ndizo njia ambazo ukizichunguza kwa ujumla bilumum, ndizo njia ambazo wametembelea kwazo wazazi waliofaulu katika malezi ya watoto zao. Sheikh anasema wa ataqaddamu bishukri aljazili li fadilati Sheikh Doktor, natanguliza shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Doktor Muhammad Dawish almushrif alami ala mawqi almurabbi. Huyu Muhammad Dawish ni kiongozi generale, kiongozi wa ujumla katika kipengele cha malezi. Ala tafaulihi ma hadha alkitab, kwa juhudi zake alizoweka ndani ya hiki kitabu. Haithu qara'ahu kamila, alisoma kitabu chote hiki kwa ujumla. Waalaqa alaihi, na akaweka baadhi ya mambo ya faida, kauli za faida. Wasahaha akhtaahu, na akasahihisha makosa yaliyomo. Wa athafani bima habahu Allahu min ilmin fi majali tarbiya, na kadhalika akanizawadia kwa yale ambayo Allah amemzawadia kunako ilmu, kunako upande huu wa tarbia, upande huu wa malezi. Wa min tajarubihi wa khibaratihi, na kunako majaribio yake ya malezi na khibra zake alizokuwa nazo. Fajazahu Allahu khairan. Wa ghalibu ta'liqatihi wa istidrakati athbattuha fil hashiya, taalikati zake nyingi, yani nasaha zake, faida zake alizoziongezea, mahala aliponikosoa, vyote hivi nimeenda na viongezea chini baada ya darsa na viweka kwa chini. Waashkuru kadhalika Sheikh Bundar ibn Abdullah, wa ashkuru kadhalika Sheikh Bundar ibn Abdullah al-Faiz ala ma badhalahu min juhudin wa sa'in fi nashri wa isali kutubi, na pia natoa shukurani zangu kwa Sheikh Bundar ibn Abdullah al-Faiz kwa juhudi zake alizojitolea na kuharakia kusambaza na kufikisha vitabu vyangu kabla tabaatiha, kabla havijachapishwa, lilmutakhassisina, kwa watu wenye ambao wamezamilia wamebobea katika fani hizo, kayurajiuha, ili waweze kuvirejelea na kuvikosoa. Fashakara Allahu sa'yahu, yani shukrani zao zote Allah azipokee. Wala haramahu ajra man qaraa hadhihi alkutuba wastafada minha, na Allah asiwanyime ujira yoyote ambaye atakayesoma hiki kitabu na akastafidi ndanimo. Wa ashkuru maktabata Dari al-Hijazi ala ma tafaddalat bihi min tabaati kutubi wa ikhrajiha ikhrajan tayyiba, na pia natoa shukrani zangu kwenye maktaba Darul Hijaz kwa jinsi walivyofanya juhudi za kuchapisha vitabu vyangu na kuvitoa kuliko kwa kuzuri. Wa hirsiha ala nashri alkutubi allati ta'tani bil aqidati as-safiya wal manhaji sahihi salim as-salim min al-bid'a wal inhirafat, na pia kuzagaza vitabu ambavyo vinajihitamu na aqida iliyokuwa nzuri manhaji iliyokuwa sahihi, iliyokuwa salama, ambayo imesalimika kutokana na mabida. Kisha Sheikh anasema wa qabla an nabda bil qawaid, kabla hatujaanzana na qawaid, Allah akituwafikisha, hapo ndipo ambapo tutakapoanzia katika darsa litakalofuatia, kwa sababu muda wetu unatuambia lazima tusimamie hapa. Tumependa tuweze kumalizia mukadima huu wa leo, ndio maana tumezidisha muda kidogo. Kawaida watu wanapenda tuishie katika dakika 30 hakadha. Allah atuwafikishe kwenye kila lililokuwa la kheri. Labda kama pana masuala dakika chache yale tutaweza tutajibia, ambayo hatutoweza basi tutawauliza mashekhe zetu wengine. Naam, tunaona pako ambaye alipandisha mkono, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Natumai nyote mko wazima, alhamdulillahi. Kwa kweli Sheikh wetu, Allah kulipe kheri kwa darsa ambalo unatuandalia kila Jumatano, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe nguvu na uwezo wa kuwa unaweza kutufikishia, kwa sababu kila kitu bila taufiki ya Allah hauwezi ukafaulu. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza Sheikh, Mtume anasemaje ama Allah anasemaje katika kuanza kuwafunza dini watoto na kizungu, yani elimu ya dunia? Mtume alikuwa akiwaambia masahaba wasomeshe kwanza watoto wao. Nadhani kipindi hicho palikuwa kuna elimu ya kizungu, sijui. Yani nataka kumaanisha mtoto utamfunza kwanza dini kabla au utaanza kumfunza kizungu, ama utamfunza yote kwa pamoja? Maana tukiangalia ndugu zetu wa Somali, nasikia kwamba wanawafundishaga watoto dini kabla ya kizungu. Kawaida ni vipi mtoto utaanza kumfunza? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, Shekhe, kuna baadhi ya wazazi wetu wallahi, Mungu aongoze, na huenda sio wao wanatereza. Unamkuta mama na mlani, wewe mbwa, wewe mwanaharamu, ukienda barabarani na gari kugonge. Na kweli mtoto akienda barabarani gari na mgonga. Nilikuwa nataka kusudia hapa hizi laana za mzazi anazotoa, ni kila laana itamgusa mtoto na ni kila laana Allah ataipokea? Swali langu ni hizo. Tafadhali.
Naam, tukianzia kwenye suala la pili, ile suala la pili tuliwahi kulijibu kwenye muhadhara wa kwanza, tukasema kwamba vile laana ya mzazi kwa mtoto wake inakwenda, laana ya mzazi kwa mtoto wake inakwenda, ila Allah atamnusuru yule mtoto kwa njia zingine, ikiwa kwamba mtoto yule atakuwa hastahiki laana hiyo. Na hiyo tukasema kwamba vile ni yale ambayo tumepokea kwa mashehe zetu, ni yale ambayo tumepokea kwa mashehe zetu, na hiyo kama jinsi tulivyosema katika darsa lililotangulia, tumeipokeaga kwa shekhe wetu mwalimu wetu Abu Sudais Abdul Hamid Yusuf Mahmud, Allah muhifadhi. Labda atakuwa amebadilisha msimamo, ama kwa sisi hatujalifanyaga bahthi, kwa kuwa ni watu tunawazania kheri na hatuna shaka na ilmu yao, hakadha tunatembelea iko hivyo. Ama kwenye suala la kwanza, jambo lisilopingika, kitu cha kwanza ambacho ni wajibu kila Muislamu kujihitamu kwacho na kukisoma ni ilmu la aqida. Aqida ni kitu cha kwanza ambacho kila Muislamu lazima akisome. Aqida kuisoma ni wajibu. Hii elimu ya kizungu sio wajibu kuisoma, sio wajibu kuisoma, bali pako hata wanazuoni wameipiga vita, pako hata wanazuoni wameipiga vita. Kwa hiyo una mtu unajiuliza, mtoto wangu nianze nimsomeshe kizungu, nianze nimsomeshe dini? Anza msomeshe dini, amjue Mola wake, kwa sababu kesho siku ya Kiyama ataulizwa ni masala ya dini. Hataulizwa matematiki wala hataulizwa Kifaransa wala hataulizwa sijui fiziki wala shimila, ataulizwa ni aqida, man rabbuka, man nabiyuka. Hivyo ndivyo vitu ambavyo atakavyoviulizwa. Kadhalika mtu ambaye haukumsomesha dini atamwabudu aje Mola wake? Na ndio maana ukirudia katika kitabu Al-Usulu Thalatha cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema mambo manne ambayo ni lazima kila Muislamu kuyajua. Jambo la kwanza amesema maarifatullah wa maarifatu dini lislami bil adilla wa maarifatu nabiyihi, ni kumjua Allah na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili zake na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kujua matematiki, sio kujua fiziki, sio kujua biology, la.
Jambo la kwanza ambalo yajibu, ni wajibu kila Muislamu kulisoma, maarifatullah, tauhid, kumjua Allah, mtu kuijua dini yake ya Uislamu kwa dalili. Leo watu wengi wamepuuzia kusoma dini, ndio maana unakutana hata katika ibada, mtu ana miaka zaidi ya 40 yuko anafanya ibada, lakini ukichunguza uhalisia wa ile ibada yake imejawa na makosa ndani yake. Kumbe watu wasome dini kwa kasi, na ndio maana Sheikh Muqbil rahimahullah akaulizwa suala limoja. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Asiru lhafithu Sharhu Ikhtisari Ulumi lhadith cha Sheikh Muqbil. Akasema hivi katika upande wa kumsomesha, katika mtu anapoingia dini, mtu akiingia dini, kitu cha kwanza aanze afundishwe aqida. Kama akiwa ni mtu mzima, kitu cha kwanza aanze afundishwe aqida. Akasema ikiwa kwamba ni mtoto, basi mtoto mdogo ndo bado yuko anaenda na kuakua, kitu cha kwanza aanze ahamasishwe kuhifadhi Qur'an. Kitu cha kwanza mtoto ahimizwe kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo Sheikh alivyotofautisha. Yule mtu mzima afunzwe aqida, kwa sababu kumhimiza tena kuhifadhi Qur'ani patakuwa uzito kwake yeye. Ndio maana asome aqida ili ajue jinsi gani atamwabudu Mola wake, hata ikifikia kuondoka katika hii dunia awe ameshajua vitu vichache na kuviweka katika matendo. Kwa hiyo kuisoma ilmu ya dini ni wajibu kabla ya kusoma hivi vitu vya kizungu, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Mimi nadhani tutakuwa tumemaliza, maana naonesha kuwa bado dakika 6 tu imeenea saa 4 kwa majira ya Burundi, na hatupendi kuzidisha saa 4. Labda Allah tuwafikishe. Hapa patakuwa pako masuala mengine tutayachukua katika darsa la wiki ijayo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atupatie ilmu yenye manufaa, tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah atujalie tuwe walezi bora kwa watoto zetu, tunamwomba Allah ajalie pia na wazazi wetu wawe walezi bora kwa kwetu sisi watoto zao na kwa wale ambao watakaokuja baada yetu. Tunamwomba Allah tuthibitishie kaulu la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.